Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahi ma sha Allah la yasuqu al-khayra illa Allah. Bismillahi ma sha Allah la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillahi ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, ya latif, ya latif, ya latif, ultuf bina ya latif, ya alimu ya khabir. Mtazamaji mpendwa, ndugu yangu Muislamu, popote pale utakapokuwa wa Africa TV 2, leo katika kipindi chetu hiki kwa muda mfupi, tukiwa katika msimu wa Haji, tutakuwa tukielekezana mambo ambayo yanatakiwa kwa mahujaji kuwa nayo makini sana. Haya ni mambo ambayo kwa wale ambao wanaokwenda haji na kwa Waislamu ambao wanaotarajiwa kwenda haji wawe nayo makini sana. Wakati mwingine wanaweza wakayafanya kwa kutokujua, ama mtu anayafanya bila kumsikiliza kiongozi wake aliyeongozana naye katika taasisi yake ya haji. Hili ni kosa kubwa ambalo huwa linafanywa. Lakini niwakumbushe ndugu zangu Waislamu wenzangu, popote pale mlipo, akina baba, akina mama, Mwenyezi Mungu ametupa umri, Mwenyezi Mungu ametupa afya, Mwenyezi Mungu ametupa neema ya mali, Mwenyezi Mungu ametupa neema ya amani ya pale unapoishi. Ndio maana ukienda katika Sahihu al-Bukhari, katika kitabu Riqaq, babu Riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas as-sihha wal faragh. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi fi kitab ar-Riqaq, babu ma jaa fi ar-Riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, neema mbili Allah amewapa wanadamu. Neema hizi ni afya pamoja na kupata muda wa kuyafanya mambo yako, asiha wal faragh. Sasa Muislam anapokuwa hakuitumia afya yake vizuri, anakuwa amepata makosa. Muislam anapokuwa hakuutumia muda wake vizuri, anapata makosa. Angalia mimi na wewe, hivi unadhani mimi napumua sasa hivi na wewe unapumua, unadhani gharama yake umetoa kiasi gani kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sauti hii ninayoitoa hapa na sauti unayoizungumza wewe, umegharimikia kiasi gani? Unatembea barabarani kwa mapozi, kwa mikogo, kwa kuringa, unaonyesha ufahari wako, uzuri wako, mashuhuri wako, ustaa wako, lakini nani yote haya anayekupa? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa kwa wewe Muislamu, tumia afya yako na muda wako. Mtume sallallahu alayhi wasallama amefananisha afya ya mwanadamu na mtaji, na akafananisha muda wa kufanya mambo yako na yule. Kwa ina maana yule ni mfanyibiashara na huu ni mtaji wako. Unapokosea mfanyibiashara kuwa makini katika biashara yako, lazima upate hasara. Kwa hiyo nawanasihi Waislamu wenzangu, nawaomba, nawabembeleza, nawahamasisha wale ambao Allah amewapa pumzi, amewapa uhai, amewapa uwezo wa kumiliki gharama ya kwenda na kurudi, kwa taasisi yako yoyote utakayoweza kuichagua kwa uwezo uliokuwa nao, wallahi ni lazima uende haji. Usipokwenda haji itakuwa ni hatari sana. Ukienda katika Sunan Tirmidhi, Katika Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirrihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Muislamu ambaye ama mwanadamu ambaye asbaha aminan, ataamka hali ya kuwa na amani ile sehemu aliyonayo katika nchi yake au mkoa wake, wilaya yake, tarafa yake, mtaani kwake, nyumbani kwake, ameamka na amani, hajafukuzwa nchini kwake, kuna utulivu, ameamka na amani. Lakini muafan fi jasadihi, afya yake ni nzuri. Mtume akasema indahu qutu yaumihi, huyu anacho chakula angacho ambao yani angalau chakula asubuhi. Mtume anasema neema hii, umeamka na amani katika nchi yako, huna ukimbizi wa aina yoyote, umeamka na afya katika mwili wako, una chakula siku ile angalau asubuhi. Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yani utiya dunya kullah bijamii fiha, yani amepewa dunia na vilivyomo katika dunia. Kwa hiyo ni wanasihi Waislamu wenzangu, wanamume kwa wanawake, wale ambao mnaofanya biashara, hafanyeni haraka sana kabla Allah hajachukua roho zenu, wakati mna uwezo wa kwenda kuhiji. Kama umesha kwenda kuhiji, umeshamalizana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake hija ni nguzo ya tano katika hija, katika nguzo za Uislamu. Angalia pumzi yako, anytime Allah anaweza akakuiminya pumzi yako, unakwenda kufanya nini kwa Mwenyezi Mungu? Utamwambia nini? Unasema ulikuwa bize na biashara, ulikuwa bize na kazi zako, ulikuwa bize na ofisi yako, ulikuwa bize unasafiri kwenda huku na huku, lakini hija huna thamani nayo, huna nafasi nayo, wakati ni nguzo katika nguzo ya Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, utakuja kuyakumbuka haya ninayokuambia. Utayakumbuka vipi? Nikumbushe katika Surat Ghafir aya ya 44, Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokwambieni. Wa ufawidhu amri ila Allah, nakabidhi jukumu la amana yangu, ujumbe niliofikisha. Inna Allaha basirun bil ibad, hakika Allah ndiye anayeona waja wake. Ndugu yangu Muislamu, ipo siku utajuta, umeshaingizwa katika sanda na unaona kila kitu, una akili yako timamu, umekufa bila kwenda kuhiji, na uwezo uliokuwa nao katika nchi yako kuna amani mpaka safari kufika Makka, kuna amani mpaka kwenda Mina, kuna amani, unakwenda Arafa kuna amani, unakuja Muzdalifa, unalala Muzdalifa kuna amani, unakuja Mina tarehe 10, 11, 12, 13 kuna amani, unatoka Mina unakuja Makka kuna amani, unafanya tawafu zako na ibada nyingine zilizobakia, unakwenda kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam kwenda kumtolea salam na kumzuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna amani. Unarudi nyumbani kwako kuna amani, lakini bado wewe biashara imekuzunguka, ofisi zako zimekuzunguka, madaraka yako yamekuzunguka. Ndugu yangu, pumzi yako ikifungwa utakuwa na wakati mgumu sana. Chukua nasaha hii katika sura ya 31, Qur'ani na sura 114. Sura 31 aya 34, Mwenyezi Mungu anasema wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini na atafia wapi na atazikwa wapi, hakuna anayejua, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Midhali wewe mfanyabiashara, wewe tajiri, wewe Muislamu, una mali, unamiliki milioni 20, unamiliki milioni 30 za Kitanzania, milioni 50, milioni 70, huendi kuhiji, huna sababu ya aina yoyote ndugu yangu. Ikiwa roho yako itatoka, una wakati mgumu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema hivi, man arada alhajja falyataajjal fa innahu qad yamradu almaridu watadhillu alhajatu watadhillu aldallatu wata'ridu alhaja. Rawahu al-Imam Ibn Majah rahimahullah fi sunanihi fi kitab almanasik babu alkhuruji ila alhajj. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man arada alhajja, Muislamu ambaye ana nia ya kwenda kuhiji na uwezo anao wa kwenda na kurudi na nafasi anayo, Pumzi anayo, uhai anao, nchini kwake mpaka kufika Maka kuna amani kwenda na kurudi. Mtume akasema faliyataajjal, afanye haraka kwenda kujiandikisha katika taasisi yote ya haji, atekeleze majukumu yote, aende haji. Mtume akasema fa innahu qad yamradhu almarid, anaweza akaugua huyu ambaye anababaika na biashara, anapuuzia haji, anaweza akaugua. Akiugua nani atamhijia? Ama kad yamradhu almarid, anaweza akauguliwa na mtu ambaye kumwacha hana wa kumuuguza. Mtume akasema watadhillu dhalatu, anaweza akapotelewa na mali, anaweza akafilisika. Qala baadhi almufassirin, baadhi alulama, wanachuoni wengine wanasema watadhillu dhalla, anaweza mali aliyonayo ikamfilisika. Wataridhu alhaja, na anaweza akatokewa na dharura yoyote akashindwa kuhiji. Rawahu Ibn Majah, hadithi ipo katika Sunan Ibn Majah, kitab Almanasik, babu alkhuruji ila salah, ni hadithi 2200 na hadithi 2883. Ndugu yangu Muislamu, twende tukahiji, twende haji. Pumzi unayo, uwezo unao, sababu unayo, mazingira unayo, na unashughulishwa na biashara, hutaki kwenda kutekeleza wajibu wa haji. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utayakumbuka maneno yangu haya, utayakumbuka maneno yangu haya, utayakumbuka maneno yangu haya. Ushawekwa katika sanda, umeingia katika mwanandani na malaika wamekuzunguka, wanakuuliza uliyoyafanya. Na hija ni nguzo ya tano. Madha sataqulu amama rabbik wa anta fil qabr wa anta fil lahad, utasema nini mbele ya Mola wako? Upo kaburini, upo katika mwanandani, watu wameshaondoka, warithi uliowaacha wanagombea mali, wanazozana, wanafikishana mahakamani, hawasemezani, wanarogana, kwa sababu umewaachia fitna. Fanya yako mwenyewe mapema kabla hujaondoka. Man amila saliha falinafsihi waman asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Anayefanya mema anaifanyia nafsi yake mwenyewe, na anayekosea kufanya mema ni dhambi yake mwenyewe. Allah hamdhulumu mja. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape tawfik, awape afya njema. Kuanzia sasa hivi nenda kajiandikishe katika taasisi yoyote ya haji unayoweza gharama zako, nenda kahiji, uondoe dhamana na jukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni shahidi kwamba nimefikisha ujumbe huu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.